Biwi la simanzi lilitanda katika kanisa la Seventh Day Adventist, jamaa na marafiki wakifarijiana baada ya kumpoteza mpendwa wao ambaye alikuwa ndiye baba na mshauri wao. Aliyekuwa naibu waziri wa usalama wa kitaifa sasa hayupo tena, Joshua Orwa Ojode. Ni misa iliyohudhuriwa na viongozi wakuu serikalini waliomiminia mwendazake sifa kedekede, huku usalama ndio ukipewa kipaumbele na Rais Mwai Kibaki,
That he time and again made a plea for his parliamentary colleagues to espouse peace.
huku ushirikiano wake na mwendazake aliyekuwa waziri wa usalama wa kitaifa pia wakipata sifa tele kuhusiana na utekelezaji wa kazi zao, huku Waziri Mkuu Raila Odinga akisisitiza kwamba uchunguzi wa kubaini ajali iliyotokea siku ya Jumapili na kupelekea maafa lazima ufanywe.
Defending the police force. But having defended them, you tell me I've defended them in parliament, but I'm going to deal with them internally when I go back.
Naye makamu wa rais Kalonzo Musyoka amemtaja marehemu Ojode kuwa kiongozi aliyetoa mfano bora wa uongozi unaostahili kuigwa na viongozi pamoja na Wakenya kwa jumla.
The dedication and commitment with which the late Honorable Joshua Orwa Ojode served this country is an example for all of us to truly emulate. And I know our country will be the richer.
On Thursday last week, the 7th June 2012, this was confirmed by an honorable member who observed thus, and I quote, "Ni wazi kwamba kuna mawaziri ambao wanawajibika hapa bungeni kama Mheshimiwa Ojode, na kuna wale walegevu, mwendo wao ni wakobe."
Kamati andalizi ya mazishi ya marehemu Ojode itafanya mkutano mwingine baada ya jioni hii. Marehemu Ojode akitarajiwa kuzikwa siku ya Jumapili nyumbani kwake katika kijiji cha Ratanga, eneo bunge la Ndhiwa. Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.